Bana, mimi niko poa, mambo anasemaje?
Fresh.
Safi kabisa.
Na unajua leo wananchi wako uwanjani Manungu pale dhidi ya Mtibwa Sugar, na hii ni moja ya shabiki wakubwa sana Dar es Salaam Young Africa. Kwanza ukitazama mchezo unaozungumziaje katika mchezo huu ambao ni mchezo muhimu kwa Yanga kwenda kukamilisha raundi ya kwanza, lakini kwenda huenda kama atashinda ataendelea kuongeza gap la alama na mpinzani wake ambaye ni nafasi ya pili Simba.
Kwanza mnatakiwa kufahamu kabisa kwanza, wale wote wanaosemaga au wanaoiita Yanga Dar es Salaam Young Africans, hii muiondoe hii kauli. Ni Young Africans, sio Dar es Salaam. Ukisema Young Africans basi ibaki hivyo hivyo Young Africans. Hakuna da Young Africans. Hilo la kwanza, lakini la pili, mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu na Mtibwa kama unavyofahamu walimuhenyesha mkubwa mwenzetu. Akawa anatembelea kucha mpaka ikafikia hatua kuna watu walikuwa wamekaa jukwani walijaribu kutazama wakaona kuna baadhi ya wachezaji wa Simba. Kuna mzee mmoja akasema, wachezaji wa Simba wameendelea bwana. Wanacheza mpira wamevaa tai. Sasa jamaa akaangalia vizuri akakuta sio tai, ni ulimi ulikuwa umetoka. Ilikuwa kati ya mechi ya Simba na Mtibwa. Akaambia ile sio tai, ni ulimi ule. Kwa hiyo walibanwa, walikabwa kila sehemu na wakabanika. Kwa hiyo na sisi pia tunaamini kabisa ile mechi ni ngumu, ni mechi kubwa sana na tumeiwekea, tumetia mindaindai yetu na sisi pia. Ya, tunasubiri mechi ifike. Lililobaki ni la wachezaji tu ndani ya dakika 90. Basi kocha ameshafanya aliyoyafanya. Basi wachezaji sasa wanatakiwa kuamua nini kinatakiwa kufanyika.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba wao wanalala Uturuki, nyinyi mnalala Mikese. Hii kauli kwako inakuumizaje?
Mashabiki wa Simba
Wanasema kwamba wao wanalala Uturuki, nyinyi mnalala Mikese.
ni inapendeza, ni sehemu ya kugawana majukumu. Ni sehemu ya kugawana majukumu. Watu wote hawawezi kwenda wakawa nani. Kuna kipindi ambako sisi tulikuwa tunalala Brazil, wao walikuwa wanalala sijui wapi sijui. Kwa hiyo ni mambo ya majukumu tu kwamba hawa watalala huku na hawa wataenda watalala hivi. Basi
Ukitazama kikosi ambacho kinakwenda kucheza leo dhidi ya Mtibwa, kinakupa matumaini kupata matokeo ya alama tatu?
mimi nina kikosi kipana zaidi. Pale Yanga pana kikosi kipana zaidi. Hata akichoka huyu, kuna muda watu walikuwa wanasema basi aumwe fulani. Akiumwa huyu kuna mbadala wake. Akiumwa huyu kuna mbadala wake. Kwa hiyo nina kikosi ambacho naamini kinaweza kikaniletea matokeo. Sawa bwana, eh? Matokeo tunaamini yako matatu, kuna kudraw, kuna kushinda, kuna kufungwa. Lakini sana sisi tumefocus na kushinda. Puruchu puruchu, bahati mbaya ndio ije dondokee kwenye draw. Lakini sana sisi tunahitaji ushindi na wachezaji wetu wametuhakikishia hilo.
Sare ya mwisho ya Yanga katika NBC Premier League dhidi ya Mbeya City, watu waliitisha mikutano na kulalamikia basi na kuwakumbusha bodi ya ligi kuhusiana na waamuzi. Unadhani matokeo yote ambayo leo yataenda kutokea katika mchezo huu huenda kama yasiwe vile ambavyo wanatarajia? Tutegemee chochote kwa mashabiki wa Yanga kwamba huenda kukawa tena kuna mikutano kama ambavyo tulivyoona?
Mimi naamini jambo langu kubwa ambalo naweza nikasema ni issue moja tu na sio vinginevyo. Jambo kubwa ni moja tu. Na jambo ambalo naweza nikalizungumza ni kwamba kuhusiana na marefa, hilo ni jambo jingine. Kuna kipindi pia hata Yanga ilishawahi kushinda lakini marefa wakafanya vibaya. Mimi nakumbuka niliwahi kusema tumeshinda lakini marefa wametufanyia vibaya. Kuna muda mpira unatoka wanatoa wachezaji wa Yanga lakini wakawa hawafanyi hicho kitu. Yeah.
Kwa hiyo nadhani marefa wanaweza pia wakasababisha leo mkapoteza mchezo kama maamuzi yao yasipokuwa sahihi.
Wasipokuwa sahihi tunaweza tukashinda, lakini pia wanaweza tukashinda na tukawalalamikia vile. Asanteni sana. Haya.
Kunijalia afya njema na uhai kuwa hapa mbele ya vyombo vya habari kuweza kuongea. Kimsingi sisi tunampongeza sana mama. Jamani, mama anafanya kazi ya ziada, huwezi kuamini kama kazi ile inafanywa na yeye. Kwa hiyo tunachotakiwa kumpongeza na kushirikiana naye kwenye ile. Maana ya kushirikiana naye ni nini? Kila mtu asimame kwenye jambo lake. Bwana, tufanye juhudi tutimize majukumu yetu, kwa sababu bila kutimiza majukumu yetu tutakuwa hatuwezi kumsaidia mama.
Okay, amesafiri kwenda nje ya nchi na amerejea nchini Tanzania na kuna baadhi ya mambo yamefanya ikiwepo kupatikana kwa mkopo wa hela nyingi ambazo zitaenda kwenye miradi mbalimbali. Safari nzima ya rais nje ya mataifa mbalimbali huko, una nini cha kuzungumzia baada ya kurejea hapa?
Waswahili wanasema aliyotoka katoka. Ukitoka unakwenda kujifunza. Sijipigii debe, isipokuwa nasema mfano mimi nilivyotoka kwenda Dubai, nimeondoa takataka za macho. Tumefika kule tumekuta mabasi menginewe hayana dereva. Basi linakuja kituo linasimama, mnaingia kwenye basi, baada ya dakika 5 basi linaondoka. Kwa hiyo vile ndio vitu vya kujifunza, ndio vitu vya maendeleo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mimi naamini mama huko anakokwenda ataona maendeleo ambayo sisi tunapaswa kwenda, kwa sababu bila kwenda kwa wenzako huwezi kujifunza. Mama anakupa hongera sana, unaupiga mwingi tena kuliko maelezo.
Muhogo, baadhi ya watu wanasema kwamba wasanii wa zamani sasa hivi
Huko tusiende, tusimame kwenye hili la mama hili. Ndio maagizo niliyopewa jamani, ndio nilipewa maagizo hayo.
wasanii wa zamani sasa hivi kama mmepotea. Kwa hiyo mnachofanya sasa hivi mmekuwa machawa, ili mradi muweze kupata nafasi za uongozi. Mmekuwa machawa kwa mama, kumsifia sana, kumpamba sana kwenye vyombo vya habari, mradi muweze kupata nafasi, lakini kuchomekwa baadhi ya sehemu hivi. Hizi ni habari ambazo zipo. Unaizungumziaje mzee wangu?
Neno kuchomekwa kwanza hebu liondoe, kwa sababu kama lina maana mbaya kwa upande mwingine. Labda mimi niseme haya, kama tungekuwa tunakuwa machawa. Bwana, mimi sionekani kwenye kazi. Sionekani kwenye kazi jamani. Watu kwa wanasema unaonekana kazi chungu mzima inaonekana. Juzi nilikuwa kwenye turufu hapa, juzi nilikuwa kwenye ndoano, nipo kwenye huba, sawa? Niko kwenye kazi chungu mzima zinazotoka. Ukisema tumepotea sio kweli, isipokuwa tukimuona mtu anakwenda nje ya yale makubaliano yaliyotokea, si lazima tumwambie, kwa sababu wasanii tuna haki ya kusema kama Mtanzania yoyote yule anavyotakiwa kusema. Nimezungumza hapo awali ni kwamba sisi ni kama mchungwa, yani sisi kama matunda ndani ya mchungwa. Mchungwa mmoja hakuna machungwa matamu, machungu na machachu. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu. Mtu mwingine kwenye msiba babake anavuta bangi. Mtu mwingine kwenye msiba babake yeye ndo anayechukua hela za lambilambi anakimbia nazo. Watu wanashindwa kusafirisha maiti. Unataka kusemaje? Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya watu hawana uchungu na hii nchi. Tuwe wazalendo na nchi yetu.
Tukiachana huko kwa mama, wewe ni msanii ambaye watu wengi wanakufuatilia. Tukija kidogo kwenye kazi zenu za sanaa.
Huko tusiende, tumeambiwa tusimame kwenye mama. Huko utanitafuta kwa wakati wako. Juzi nilikuwa kwenye ndoano, nipo kwenye huba, sawa? Niko kwenye kazi chungu mzima zinazotoka. Ukisema tumepotea sio kweli, isipokuwa tukimuona mtu anakwenda nje ya yale makubaliano yaliyotokea, si lazima tumwambie, kwa sababu wasanii tuna haki ya kusema kama Mtanzania yoyote yule anavyotakiwa kusema. Nimezungumza hapo awali ni kwamba sisi ni kama mchungwa, yani sisi kama matunda ndani ya mchungwa. Mchungwa mmoja hakuna machungwa matamu, machungu na machachu. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu. Mtu mwingine kwenye msiba babake anavuta bangi. Mtu mwingine kwenye msiba babake yeye ndo anayechukua hela za lambilambi anakimbia nazo. Watu wanashindwa kusafirisha maiti. Unataka kusemaje? Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya watu hawana uchungu na hii nchi. Tuwe wazalendo na nchi yetu.
Tukiachana huko kwa mama, wewe ni msanii ambaye watu wengi wanakufuatilia. Tukija kidogo kwenye kazi zenu za sanaa.
Huko tusiende, tumeambiwa tusimame kwenye mama. Huko utanitafuta kwa wakati wako.